Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah hamdan yuafi neema yukafi mazida wa sallallahu wa baraka ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq an-nasr al-haq bil haq wala hadi ila siratillahi mustaqim wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nawaitu at-ta'allum wa at-ta'lim wa nafa wal intifa wa fad wal istifad wal hath wala tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallama wa dalalati al-khair. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ama ba'du, baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rehma na amani kiongozi wetu na kipenzi wetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiendelea na darsa letu At-Tafsir Muyassara katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika juzu amma, tulikuwa tumefikia sura ya 86 kwa mpangilio ya Mushaf, nayo inaitwa Suratu Tariq, sura ambayo inayo aya 17. Na tulikuwa tumeanza hii sura mwanzo wake hadi aya ya 4. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Tariq aya yake ya 5, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema falyanzuri linsanu mimma khuliq, na angalie huyu mwanadamu aliumbwa kutokana na nini, au ametokana na nini kaumbwa. Na hapa makusudi ya kuangalia, angalia ameumbwa na nini ama amepatikana namna gani. Hapa sio kuangalia ya macho, lakini ni kuangalia, ni kufanya utafiti. Mwanadamu lazima afanye utafiti, ajue yeye anatokamana na nini, mada gani ilimuumba, ilikuumba we mwanadamu. Pindi tutakapotizama au tutakapofanya utafiti ya kujua sisi tumeumba na nini, tutapata kujua utukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutapata kujua ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. La tatafakkaru fi dhati llahi Subhanahu wa Ta'ala watafakkaru fi idhami makhlukatihi. Yani tusifikirie, usianze kufikiria dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, Mwenyezi Mungu yuko aje? Ni anaumbwa yeye iko na forme kama ya kwetu ama iko na forme kama ya kiumbe yake fulani? Mwenyezi Mungu ana viumbe vingi, sisi ni moja katika viumbe ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pindi utakapompatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana sifa fulani ya kufanana kiumbe yake fulani, itakuwa unamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafananishwe ni de loin ni de près na moja katika viumbe vyake. Yeye anabaki kul huwa Allahu ahad. Bas, Allah Subhanahu katika sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi mwanadamu pindi atakapofikiria aliumbwa kwa nini, atapata kujua utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utapata kuona, maana kila ukatizama mbingu iliyokuwa ilivyokuwa kubwa, kila ukitizama meli iliyokuwa na uzito ya tane 200,000 300,000 inatembea juu ya maji na haizame. Unatizama, unapotizama yani Mwenyezi Mungu alivyoumba hii dunia na ukubwa wake, maji na ukubwa wake, upepo na jinsi ikivuma inaangusha hata mimbele kubwa kubwa. Hiyo tukitizama utajua ukubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falyanzur linsanu mimma khuliqa. So, Allah Subhanahu wa Ta'ala akiendelea katika aya yake ya 6, khuliqa mima'in dafiq. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kutueleza mwanadamu utakapofanya utafiti utajikuta khuliqa min ma'in dafiq, hakika umeumbwa, utajikuta hakika ameumbwa kutokana na tone la maji lenye kutoka kwa nguvu, lenye kutoka kwa haraka na likiwa na mpigo. Khuliqa min ma'in dafiq. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha ukubwa yake na tufikirie Allah Subhanahu wa Ta'ala alituumba kutokana na maji, na sisi wote tunaona tone la maji halina thamani lolote, halina uzito lolote, lakini Mwenyezi Mungu kutuonesha kama sisi kivyovyote tutakapokuwa tumuone Allah Subhanahu wa Ta'ala utukufu wake, anaweza kutoa kiumbe kikubwa kitukufu kutokana na jambo lenye watu hawawezi wakaimagine, kutokana na jambo lenye watu hawawezi wakategemea. Anasema khulika min ma'in dafiq. Allah Subhanahu wa Ta'ala kamuumba huyu insan kutokana na maji yenye kutoka na kwa nguvu, kutoka kwa nguvu na kwa haraka, naenda kuingia katika rahim, kuingia katika kifuko ya mayai ya uzazi. Alikuja siku moja, alikuja mama mmoja kwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamuuliza ya Rasulullah, akamuuliza hakika Mwenyezi Mungu la yastahi min alhaq, hakika jambo nataka kukuuliza Mtume Allah, mjumbe Allah, ni jambo kwa mtizama wengi ya wengi ni jambo la aibu, lakini swali lolote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu halina aibu. Mtume akamsikiliza sallallahu alayhi wasallam, akamuuliza Mtume, je, na mwanamke wanatokewa na maji ya utu uzima? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akacheka, kisha akamweleza wa aina yaati shabah, akamwambia na ni wapi natokea ile kufanana. Ikiwa kama mwanamke hana maji ya utu uzima, itakuwa ile kufanana itatoka wapi? Katika aya zingine katika Suratu Safat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna khalaqnahum min tini lazib. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika tumewaumba kutokana na mchanga au tope la maji lenye kushikana shikana, lenye kushikana. Hapa aliyekusudiwa hapa, insani aliyokusudiwa ama mtu aliyokusudiwa hapa ni baba yetu Adam alayhi salam, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamuumba kutokana na tope, kutokana na udongo na tope, akamtengeneza akawa Adam alayhi salam. Na baada ya Adam alayhi salam, ukoo wake au kizazi chake kinatokana na yeye mwenyewe kutokana na hii maji ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema khuliqa min ma'in dafiq, hakika huyu insan anatokamana na maji ya utu uzima inayotoka kwa nguvu, inayotoka kwa haraka na kuingia katika kifuko ya mayai ya uzazi. Na katika na aya zingine zenye kufanana na hii aya katika Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratu Dahr, anasema inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika tumemuumba huyu insan kutokana na nutfa, kutokana na nutfa, kutokana na mchanganyiko wa maji, kutokana na mchanganyiko ya maji, na huyu tunampa mtihani, na huyu insan tunamweka katika mtihani. Mchanganyiko ya maji na kusudiwa hapa ile nutfa na mani. Hiyo nutfa na mani ni jambo, nutfa inakuja ni mchanganyiko wa maji, na hii nutfa inakuwa huwa inasindikiza mani, inakuwa inaprotege ile mani hadi kutoka kwenye natokea hadi kufika kwenye tafikia katika kifuko ya mayai, kifuko ya mayai ya uzazi ya mke, ya mwanamke. Na hikma ya maji ya mwanamke na mwanaume kukutana inaleta nini? Inaleta faida gani? Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaenda kumuumba ama kumtengeneza huyu mtoto atakayezaliwa. Inapokutana maji ya mwanaume na maji ya mwanamke, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtengeneza huyu mtoto na kumtoa na kumuumba huyu mtoto kutokana na maji hiyo mbili. Yamaanisha hapa, yamaanisha asili ya mtu inatokamana na maji ya utuzima ya baba na maji ya utuzima ya mama.
Alikuja sahaba mmoja akiitwa Zaid bin Thabit, na alikuwa na mwanaye akiitwa Usama ibn Zaid, na hawa walikuwa huyo alikuwa akiitwa Hubbi ibn Hubbi Nabii sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni kipenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mtoto wa kipenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu Zaid ibn Thabit alikuwa ni Mwarabu mweupe, lakini huyu mtoto wake alipozaliwa, huyu mtoto wake akaja na rangi isiyokuwa mweupe, mtoto wake akawa mweusi, akawa anakejeliwa, kumkejeli, kila mtu akimwona na mkejeli. Kwa nini huyu haiko, inaonekana sio mimba ya Zaid, inaonekana huyu mama akamwendea kinyume bwana yake. Wengine wakakuwa na mkejeli mtoto, inaonekana huyu mtoto hakukuwa huyu mama, alizaliwa na mtumwa. Ikitokea kama jambo kama ile, basi siku moja Zaid bin Thabit na mwanaye Usama bin Thabit Zaid walikuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakilala, walikuwa nje wakijinyosha, wakilala wakijifunika upande wa juu. Akaja moja katika Waarabu wanaoitwa An-Nasaba. An-Nasaba ni watu wenye kujua asili ya kila mtu. Atakapokuangalia tu anajua wewe asili yako inatokea ukoo fulani na fulani na fulani. Hawa hawakuanza leo ndugu zangu Waislamu, walianza zamani, na ni kila generation Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa njia ama teknolojia ya ufahamu ya kila jambo. Sisi leo tuna teknolojia itatuonesha wewe nasabu yako inatokea kwa mtu fulani mtu fulani. Wao nao na generation yao ilikuwa ni hawa wanasaba. Hawa wanasaba ilikuwa akikutizama tu alama fulani fulani, akaona kwa mwili yako, anajua wewe unatokana na jadi, unatokana na grandpere ya mtu fulani, ama nyinyi ukoo wenu naungana na ukoo fulani. Basi huyu bwana alipofika akamwona Zaid bin Thabit na mwanae Usama bin Zaid wanalala, akaona upande wa miguu peke yao, walikuwa haonekani upande wa juu. Kwa miguu Zaid bin Thabit miguu yake ilikuwa nyeupe, na Usama bin Thabit mtoto wake yeye alikuwa mweusi, maana miguu yake naita kwa mweusi mweusi. Lakini yule alipofika akasema, alipoona akasema hawa wawili wanalala hapa ni baba na mwanae. Na moja kwa moja ikaja Mtume akaja kubashiria mke wa Zaidi kama ile yote mlikuwa mkisikia kwa watu, ce sont les on-dit. Maana yake ni mambo, ni makila walqala, ni mambo uvume yenye haina asli, lakini asli ni wewe ni baba huyu mtoto na wewe ni mama huyu mtoto. Maana yake ule mtoto ana asili ya Zaid bin Thabit. Hivyo hivyo iliwahi kuja kisa kingine ya mfano ya kufanana na hiyo hiyo. Bwana mmoja alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamshtakia Mtume, akamweleza, ya Rasulullah, mke wangu tanto anazaa watoto weupe, tanto anazaa weusi, yani kuna ile mchanganyiko katika watoto zangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweleza, je, unazo farasi nyumbani? Ule bwana akasema, naam, ninazo farasi nyumbani ya Rasulullah. Akamwambia, wanapozaa farasi wanazaa kivipi? Akasema, ya Rasulullah, saa zingine anazaa watoto mchanganyiko wa rangi, wengine wanakuja rangi fulani, wengine weusi, wengine kala fulani na kala fulani. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, basi na hivyo hivyo binadamu, na hivyo hivyo binadamu wanakuwa wanafuata. Mwanadamu anaweza kuwa ni mweupe, anaweza kazaa mtoto mwenye kuwa mweusi, au alikuwa mweusi anazaa mchanganyiko ya watoto wengine weusi wengine weupe. Inawezekana kwa mwanadamu. Hii haisababishi sababu ya kusema ama matuhuma zozote zinaweza zikatokea, huyu si mtoto wangu, huyu si mwanangu, au huyu si mtoto wake. Hiyo yote ni matuhuma batil zenye hazina asili yoyote. Walhasil khuliqa min ma'in dafiq, hakika huyu mwanadamu ameumbwa kutokana na maji yenye kutoka kwa nguvu na yenye kutoka kwa haraka. Wanachuoni wanasema asili ya hii maji inayotoka kwa mwanadamu inakuwa na mafungamano ya mambo tano. Maji inaweza kutoka, inatoka kwa mwanaume na kwenda kwa mwanamke kwa ajili ya nasaba, asili, mtoto akuwe na asili. Na tutakuja kuona pindi inapopungukiwa baadhi za sifa, tunakuja kukuta kama ule mtoto hana asili ya baba, ni mtoto wake, lakini kutokana na mambo fulani, mambo kadhaa amepungukiwa huyu baba, inamaanisha kama ule baba hakukuwa na asili Na hapa mtoto alipata asilimia kubwa kutoka upande ya mama, na ndio mara mingi tunakuta saa zingine unakuta watoto wote wanamfanana mama, watoto wengi wanamfanana baba. Ukikuta watoto wote wanafanana baba, maana yake ujue kama asili ya baba ilidomine asili ya mama. Ndio ukakuta mtoto anafanana mama wote au anafanana mama, ujue kama asili ya baba kulikuwa pungufu katika mambo sita. Ya tutakuja kuyazungumzia katika darasa yetu ijayo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ayajalna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.